Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ali baitihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa ala jamii anbiya'i llahi al-mursalin. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili, qul la as'alukum alayhi min ajran illa mawaddatan fil qurba. Mu'minin mlioko katika msikiti huu, walimu zetu, mashekhe zetu, masada, shuyukhina alkiram, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyotangulia samahatu Sheikh mwalimu wangu Sheikh Muhammad Umila kusema leo ni siku aliyezaliwa Imam Hassan alayhi salam, akaanza na inna anzalnahu. Kwa hivyo huu ni munasibu ambao utafuatilia inshallah. Katika muhadhara wa leo tuna kama sehemu nne ambazo tutatembea nazo. Tutatembea na Imam Hassan katika kuzaliwa kwake, na tutatembea na vipi aliishi na Bwana Mtume, na tutatembea vipi aliishi na babake, na tutatembea vipi aliishi na Muawiya, na vipi alimuandalia Imam Hussein alayhi salam, na vipi aliweza kuiandalia Karbala. Muda najua hautokubali kutembea na hizi mada zote, lakini tutajaribu kudupadupa ili tuweze kupata ile concept ya Imam Hassan alayhi salam. Kwa bahati mbaya kuna maneno huwa yakizungumza, haswa sisi mashia tuwalaumiwa, kwa nini Hussein Hussein Hussein, kwa nini si Hassan? Sasa sisi tuwaambia leo ni Hassan, na ikiwa wao waona tu ni Hussein na wao waweke ni Hassan pia. Kwa hivyo leo sisi tuwaambia leo ni nini? Ni Hassan, na hakuna tofauti ya Hassan na Hussein. Hassan ni Hussein na Hussein ni Hassan, lakini kila kitu kina mipangilio yake katika kueleza. Lakini pengine tarikh kwa sababu moja ama nyingine imemnyima Imam Hassan katika kuelezwa kama alivyonyimwa Bwana Mtume mambo mengi. Maanake Mtume amenyimwa mambo mengi ambayo hayaelezwi, na hii imetokea ni katika namna gani Banu Umayya waliweza kuteza dauri kubwa sana katika kuipotoa tarikhi ili tusiweze kuielewa. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, waambie ujira unaotaka wao wanaotaka kukulipa kwa wao, iwe ni mawaddatan fil qurba, ni kuwapenda ahlul bait. Bwana Mtume hakutaka kitu chochote kutoka kwa masahaba baada ya kuwafundisha dini, kuwafanya wawe civilized, wawe wajua ulimwengu, Makka na Madina iweze kujulikana katika bara Arab. Wakamwambia la, sisi kitu kinachotaka kwako wewe, waambie ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu waambie tunataka hii mawaddatan fil qurba. Ndio leo sisi tunayofanya hii ni mawaddatan fil qurba. Twamueleza Imam Hassan. Imam Hassan alizaliwa tarehe 15 Ramadhani mwaka 624 Hijria na akafa mwaka 670. Umri wake wasemekana alikufa akiwa na 49 mpaka 50. Kufa kwa Mtume Imam Hassan alikuwa ana miaka 7. Ndio bwana Mtume kufa yeye ana miaka mingapi? 7. Ni muhimu sana tufuate hii, itakuja kuonesha umuhimu wa Imam Hassan kama kiongozi. Na aliishi na Imam Ali kwa miaka 30 mpaka kufa Imam Ali, na alikuwa ni imam kwa miaka 9. So he was imam for 9 years. Utaona kwamba aliishi na Bwana Mtume, akaishi na Abubakar, akaishi na Umar, akaishi na Uthman, akaishi na Imam Ali wakati tayari kuna matatizo. Sasa wataka muangalie ana khibra aina gani ya uongozi tangu Bwana Mtume mpaka kufa Imam Ali mpaka kushika yeye, kumepitika mambo gani? Aiona Saqifa, ameona Umar bin Khattab akimtukua Muawiya Akimfanya kiongozi, aona kina Marwan wakivuruga dola ya Kiislamu, kukifanywa corruption zote aziona. Imam Hassan amepigana vita vitatu, pengine kuna zaidi, lakini historically amepigana vita vitatu. Amepigana Jamal, amepigana Siffin, amepigana Nahrawan. Jamal alipokuwa akipigana, Imam Ali alayhi salam alimpa spia Muhammad Hanafia, akamwambia tushawamaliza, nenda kamkate ngamia umwangushe wa kiongozi wao, mke wa Mtume na Aisha. Akenda, lakini zembe zilikuwa zikali, akashindwa, akarudi. Ndio ile inayosema idha hamia alwatis kunna naudhu ma rasulillah, yani naam, kunna nanudhu ma rasulillah. Ahsante. Kwa hivyo akarudi, lakini Imam Ali hakumlaumu, akachukua ile ile spia akampa Imam Hassan, kwa sababu kuna fikra Imam Hassan ni mtu mpole, hapendi zita, hapendi hivi. Akairekebisha ile within no hours ikawa iko sawa, akamkata ngamia. Huku Imam Ali, angalia adala yake, aishamweka Muhammad bin Abi Bakar, yuamngoja mke wa Mtume Aisha kuanguka mpokee. Na Aisha atoa kauli, wewe ni nani wameshika mke wa Mtume? Amwambia mimi ni Muhammad bin Abi Bakar, mimi ndio ninafaa kukushika wewe. Angalia ushujaa wake aliweza kuiweka sawa sawa Jamal. Katika Siffin, imamu yuko juu, yeye ndio yuko ground, yeye na Abi Fadhl al-Abbas, yeye na Imam Hussein. Akampandia mpaka Muawiya. Ulipoinuliwa msahafu, Imam Ali akasema mwambie Hassan arudi haraka. Akirudi Imam Hassan akaona kama kwa nini mimi sikumaliza hii kazi. Imam Ali akamwambia ngoja nitakwambia mimi ndio imam. Na hii yataka tuelewe leadership. Usiseme mtu shekhe wako, si mtu kiongozi wako, wewe kazi yake mkumnena, kazi yake mkumtuyuri, humsikizi kamwe. Angalia leadership. Funga zita, funga zita. Imam Ali amwambia ya abi, kwa nini umeniambia tusimamishe vita? Akamwambia mwanzo wamesimamisha msahafu, sisi tuambiwa inni tarikum fikum thakalaini kitabullahi wa itra. Sasa leo tukiwa tutapigana, hawa ambao wako hapa si watatoka waseme kwamba Ali amepigana na msahafu uko juu. Sasa wao ni itra gani? Awalan. Thaniyan, watu wetu wamechoka mwanangu, nazita taabani hawa. Ukitokea la kutokea waweza kutubadilikia hapa hapa uwanjani. Sasa tuifanyeni ni kama truce tanazul. Kwa hivyo akapata khibra ya kusoma kwamba ikifikia mahali pa kufanya tanazul, ushujaa kufanya tanazul, si kwenda ukapigana wakati utafanyaje, utashindwa. Kwenye Nahrawan yeye ndo alomshika Shimri laanatullahi alayhi, pigana na vita mpaka akamshika, akamfunga pingu, akampeleka kwa Imam Ali. Imam Ali, Imam Hussein, Shimri amwambia Imam Hussein, mimi hizi pingu zanikwaruza sana mkono, zanikata, mwambie babako azifungue. Imam Hussein akamwambia Imam Ali, akamwambia Imam Hassan, si ndio the so called field marshal, sio? Akaenda kwa babake akamwambia Shimri anasema hivi na hivi na hivi, akamwambia mfungue, mregeze, usimkate. Wewe ni imamu, wewe ni mwadilifu, lakini huyu ndio atakaye kuja kumkata kichwa ndugu yako kwenye uwanja wa Karbala. Angalieni Ahlul Bait, wala hatufananishi na watu jamaa, wala hakuna mambo ya watatu wala wanne. Aina tharaya wa aina thuraya, hawa ni watu mbali. Hawa ndio sababu ya unu ulimwengu kuja, ndio sababu ya dini ya Muhammad kuja hapa, ni hawa Ahlul Bait. Kwa haraka upesi twende kuangalia fadhila za Imam Hassan. Imam Hassan Alikuwa kwenye hadithi al-Kisa, alikuwa kwenye nguo ya Bwana Mtume. Innama yuridu Allah liyudhiba ankum rijsa ahli albayt wa yutahhirakum tathira. Kwa hivyo akaingia katika wale waliosafishwa fadhila zake. Imam Hasan alikuwa kwenye mubahala, kul ta'ala unadu abnana wa abnaakum wa nisana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum. Abnau Rasul alikuwa ni Al-Hasan wal Hussein. Angalia political representation for those who have done political science. Watu huenda kupambana na makafiri kufa na kutokufa, Wakristo na Arjan. Imam Hasani is one of the delegate ya Bwana Mtume wamwakilisha Mungu katika dini ya Uislamu. See the experience, see the participation Ahlul Bayt that they did because of this religion. Imam Hassan alikuwa akimpanda Mtume yeye na Imam Hussein kwenye maungo yake. Mtume akichelewesha swala kwa sababu Imam Hassan amempanda juu. Imam Hassan alikuwa akifanana sana na Bwana Mtume, akiitwa Karimul Ahlul Bait. Alikuwa ni very very generous. Hata wakati mmoja walipokuwa wakitembea na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kijana mdogo akaona tende imeanguka akaitia mdomoni. Mtume akatia kidole akaitoa ile tende. Maswahaba akamwambia, mbona si tende imeanguka? Akasema sijui ya nani. Hawa ni kizazi kitukufu, hawawezi kuwa na ghushi yoyote, hawawezi kuwa na ghushi yoyote. Kwa hivyo alipata experience kujua namna gani baada ya Mtume yale mambo yaliweza kutembea, akaweza kuishi na babake. Baada ya kuishi na babake, ikafikia wakati akawa babake amefariki, na kabla hajafa Imam Ali akamwita Imam Hassan akamwambia, nimeambiwa na Bwana Mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu nikutague wewe kama imam. Imam Ali alimwambia Imam Hassan, nimeambiwa na Bwana Mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba nikutague wewe kama nani? Kama imam. Na ndio tukisomeshwa katika darsa na Maulana Dumila, tuambiwa Mtume kutaguliwa na Mwenyezi Mungu na imam atataguliwa na Mtume, na baada ya Mtume yule imamu aliyoko juu ndio humtagua imamu mwingine. Kwa hivyo hii ni theoretically, si democratically elected. Kwa hivyo haikuwa kwamba kuinua na mkono huyu afaa ama huyu hafai, ni nafsi, ni theoretically, ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Imam Hassan kuwa imam ni Mungu ametaka na ameshaandika, na hadithi ziko nyingi. Expert Said Tahir yuko pale, mkitaka Sahih Muslim, Bukhari, ukimwambia atakutumia hivi sasa, kuonesha wale 12 imam mpaka kwa majina wametajwa katika vitabu vya Kisunna. Kwa hivyo akatukua uimamu. Sasa pia kuna habari zasema kwamba huyu alikuwa ni dhaifu, hakuweza kupigana. Imam Hassan kutukua tu uongozi, alikuwa na majeshi karibu 30,000. Akatengeza jeshi la kwenda Syria kupambana na Muawiya, watu 12,000. Akiangalia hali za wale watu walivyo, baada ya muda kama siku mbili tatu, katika watu 12,000, iko katika Tarikh Tabari, washanunuliwa watu 8,000 na kiongozi wao wamebaki 4,000 na Muawiya. Na haya tuyaona ukiwasoma Ahlul Bait, serikali yote haikubabaishi, utaelewa, wala hakuna politician atakufanya nini, atakubabaisha. Sasa akiangalia lile, angalia mswahafu ulipoinuliwa, angalia mkataba ulioandikwa Sulhul Hudaybiyah. Huyu ni mtoto alilelewa na ni imamu. Aona hapa tukifanya truce, maanake si mkataba, ile ni truce alifanya tanazul. Tukifanya tanazul tutaweza kuwahifadhi wafuasi wa Ahlul Bait huku wakiweza kuiendesha dini, kuendesha Uislamu. Lakini tukiweza kupigana tutaweza kumalizika sote, na tukimalizika sote dini itafanyaje? Itapotea. Ndio tofauti ya imam na kiongozi mwingine, kwa sababu tadhiha, yani sacrifice kwa any imam, yani ni kama nguzo, ni kitu Ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo Imam Hassan akawa ni lazima aprepare agreement. That's all. Agreement hii iliyokuwa prepared aliiandika ni Muawiya yeye mwenyewe. Nimefanya search, nimeweza kuipick katika Islamolojia ya Ahlul Bait. Wasema kwamba kitu cha kwanza nitaisoma kwa Kiingereza ili nifasiri Kiswahili. Muawiya will hold political authority on the condition that he act in accordance with the book of God and the prophetic tradition. Taban, Muawiya ni mrongo, hafuati sunna ya Mtume, hailiingia akilini na aliandika ni yeye kwa mkono wake. Sasa Imam Hassan akalikubali kwa sababu ataitumia hii hii, kwa sababu huyu ataivunda kama ile katika kile kipande cha Suluhu Hudaibia, maswahaba walipokuwa wakali, Mtume akamwambia asubirini, hao watavunda hii ni sulhu, kwamba akija mtu kwao asimpige, akirudi kwao ampige, na ndio ikavundika. Fatih Makka ilitokana na Suluhu Hudaibia. Kama Mtume hakuikubali Suluhu Hudaibia, hangetokea Fatih Makka. Asema kwamba nimekubali uwe kiongozi wa kisiasa kwa kufuata sunna ya Mtume, Qur'ani na sunna ya Mtume. Agreement number 2 ama clause number 2, Imam Hassan would resume political authority after Muawiya. If anything happened to Imam Hassan, Imam Hussein would assume political authority and Muawiya had no right to appoint anyone. Angalia hizi clause na yeye yuakubaliana nazo kwa sababu tayari wamtengenezea Imam Hussein katika rebellion, na huku wawahifadhi Ahlul Bait, awahifadhi Waislamu ili dini iweze kuendelea. Hii ni preparation ya Karbala, Imam Hussein kuuawa ndio revolution ianze kali zaidi, Uislamu ubakie. Number 3 ni cursing of Imam Ali and supplication against him in prayers would have stopped. Only good would be mentioned regarding Imam Ali. Imam Ali tarikhi yasema amekuwa akilaniwa kwenye mimbar na akawa hutengenezwa na dua za kumlani Imam Ali kabisa kila Friday, na kila mtu alikuwa akimlani Imam Ali kama kupata sunna. Kwa hivyo akawa kupigania Ahlul Bait na kupigania usawa kwamba msimlani tena Imam Ali. It's an achievement. Number 4, money in the treasury would be distributed among the children of those men who were martyred while fighting alongside Imam Ali in different battles against Muawiya and other enemies. Akasema Baitul Mali itolewe, wapewe wale walouawa wakati Imam Ali apigana na nani? Kama leo utasikia political leader wa ODM husema wale waliouawa kwenye maandamano serikali ifanye nini? Iwa compensate, walipe. Kwa hivyo Imam Hassan ni one of the requests kwamba ilipwe hawa waliopigana, waliokufa kwenye Sifini, waliokufa wapi, wote walipwe fidia. Number 5 ni people were to be safe no matter where they were in Syria, Iraq, Hijaz or Yemen. Muawiya would not persecute others, including the followers of Imam Ali, based on past conflict. Kwa sababu ilikuwa wewe ukimfuata Imam Ali wauawa, wapigwa. Fikiri tarikhi iko wazi. Muhammad bin Abi Bakar ametindwa, akatukuliwa, akatiwa kwenye matumbo ya punda, akapigwa moto. Mtoto wa Khalifa Abu Bakar afanywa hivyo just because he is the follower of the truth, Imam Ali. Kwa hivyo kupa ile truth yake ilikuwa pia yataka kuwahifadhi wale watu wake. Ilikuwa mpaka useme kala al-Sheikh, Ukisema kala Ali pia ni matatizo. Kwa hivyo ilikuwa ni truce ama ni agreement ambayo ilikuwa inayo natija, watu wengine walikuwa wakiiona otherwise. Mala asafu shadid, Muawiya alianza nayo tu, lakini hakutimiza yote katika haya, na kwamba alipomuona Imam Hassan baada ya hii truce ama hii agreement, jina lake lilipanda sana, mpaka baadhi ya ndugu zetu wasema kwamba alitabiriwa kwamba yeye ndio atakuja kuwa ni imam ama khalifa watano. Zile vita conflict mbili zinazopigana, fiatu mbili zinazopigana, yeye atakuja kuzisuluhisha. Lakini in reality yeye alihifadhi tu Uislamu ili uweze kupatikana kuendelea na waweze kuprepare yale ambayo walikuwa wayataka kuyafanya. Ndugu zangu, Imam Hasani ni mkubwa sana na alipata mambo mengi sana, na mambo mengi aliwahi kuja pia kusingiziwa kwamba ni katika wajukuu wa Mtume ambao alioa sana. Waambiwa tarikhi, tuambiwa alioa wanawake sijui 500 600. Hata ukimtukulia ile hisabu tangu kubalighi kwake mpaka kufa, maanake huwezi kuoa zaidi ya wake wanne, sio? Pengine kila baada muda amwate mwingine ate mwingine, pia ilikuwa haiwezekani. Hii yote ilikuwa ni kuwavunda Ahlul Bait, kuwapa sifa. Hata baadhi ya ndugu zetu wakaitukua hii ni sifa, wakausema sisi dhuria Ahlul Bait tunapenda kuoa kila mahali tukiingia ni kuoa, but it's a wrong concept. Imam Hassan alielewa political leadership ya Kiislamu properly, ndio aliweza kumwandaa Bibi Zainab alayha salam na ndugu yake Imam Hussein. Aliweza kumtengeneza kisawa sawa mpaka akafika pale alipofika. Katika vijana wake Imam Hassan mmoja akiitwa Fatima binti Hassan ndio aliolewa na Imamu Zainul Abidin, akamzaa Muhammad Bakir alayhi salam. Nimeona ni muhimu kuongeza vitu kama hivi katika utukufu wake. Katika uhodari wake kuiandaa Karbala, alimchukua Kasim bin al-Hasan akamwandikia kama hirzi, akamweka mkononi kumwambia kwamba kuna wakati ammi yako atakuhitaji zaidi, yeye yuko kwenye kifo, yeye atakuwa hayuko, lakini angalia vipi. Na akatoa watoto wake wote walikuwa pale kwenda kuweza kumsaidia ndugu yake Imam Hussein. Uimamu na utumi kuna tofauti, kwamba mitume wakipata wahi kuhusu ahkami, kila kitu, swala zitakuja hivi na hivi, maimamu wapata mwongozo, lakini hawapati mwongozo wa sharia, kwa sababu sharia imefanyaje? Imekamilika. Lakini all emerging issues wao walikuwa wazipata, ndio that's why wakabaki ni maimamu. Wangekuwa hawana mwongozo wa dini, wangekuwa si maimamu tena, wangekuwa hubahatisha. Na wale watu wote wema waliofikia daraja ya kuweza kumcha Mwenyezi Mungu na kuwakubali Ahlul Bait hupata ilhamu ya muongozo ya kuweza kufanya mambo. Kwa hivyo maimamu, kuna baadhi ya watu husema oh, kwani hupata wahi? Mimi naweza kusema ni kwamba tuambiwe kwamba wapata muongozo. Sasa ule mwongozo kama utakuja kwamba ni mfumo wa wahi, naam, kwa sababu hawawezi kuwa ni watu maasum wasipate mwongozo wa dini. Kwa hivyo Imam Hassan babake ni Ali ambaye ni maasum, ni imam. Jiddi yake ni Rasulullah, ni mtume, khair killahi kullim, yani mtu bora zaidi alioumbwa na Mwenyezi Mungu. Mamake ni Fatima ambayo ni maasuma. Hababa yake ni Khadija ambayo risala iliteremka pale. Ndugu yake ni Hussein, ni imam. Huu wote ni utukufu ambao siko incidentally, haukuja kwa sadfa, ulikuja kwa sababu Mwenyezi Mungu aliuandaa. Kwa hivyo yale aliyofanya Hassan, Imam Hassan, ndio angefanya Imam Hussein wakati yuko kwenye position ile, na yale aliyofanya Imam Hussein Karbala Ndio angefanya Imam Hassan, angekuwa kwenye ile position ile. Kwa hivyo msitutofautishie kabisa kwamba mkisema kwamba huyu alikuwa ni makini, huyu alikuwa apenda zita, la, wao wafuata ile ile kukataza maovu na kuunga mazuri, kama ambao ni kaida ya mitumi, ndio walikuwa wakiifata wao. Inshallah nitakomea hapa nikimwambia salamu alayka ya Hasan Mujtaba, assalamu alayka ya waritha amir almu'minin wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum inshallah.